Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almaradhu wasihhatu ni'matani min Allah. Maradhi na afya viwili hivi ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rubbama yastaghribu mustaghribun fayaqula fi nafsihi au bilisanihi kaifa yakunu almaradhu ni'matan. Huenda akashangaa mwenye kushangaa kwamba vipi itakuwa maradhi yawe neema. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu ya kwamba wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, kwamba na huenda mkachukia kitu kumbe kikawa kile kitu ni kheri kwenu, na Allah ndiye mjuzi, lakini nyinyi si wajuzi, si wenye kufahamu. Ukiangalia taban, huenda mtu akahisi maradhi ni shari kwake, kitu kibaya kwake, akachukia, akachoka kuumwa. Rubbama yuhisu bidhajar, yatadhajaru min maradhihi, walakinahu yakunu alkhairu fi maradhihi wa huwa la ya'lam. Huenda akachukia mtu maradhi kwa sababu watu hawapendi kuumwa, wanapenda kuwa na afya siku zote, lakini Allah ameandika maradhi kwa makusudi, kwa sababu yeye ndiye anajua. Huenda mkachukia jambo, kumbe lile jambo kwenu nyinyi ni kheri, na huenda mkapenda jambo likawa ni shari kwenu. Fa ba'dhu nnasi sihhatuhu sharrun, sharrun lahu wa sharrun lighairihi. Kuna baadhi ya watu zile afya zao ni shari kwao na ni shari kwa watu wengine. Wa ba'dhu nnasi almaradhu khairun lahu wa khairun lilakharin, na wengine vile vile maradhi yao inakuwa ni kheri kwao na kheri kwa wengine. Na ingelikuwa maradhi kwamba ni shari tupu, basi asingeandika Allah subhanahu wa ta'ala kufikwa na shari hiyo kwa afdhali khalqillah, kwa mbora wa viumbe vya Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ameumwa maradhi mbalimbali, Nabiullahi Adam, Nabiullahi Ibrahim na wengineo, maridhu, wameumwa maradhi mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kawaida, wala si jambo ambalo la kuhuzunisha, bali binadamu anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huenda neema yake ikapatikana katika hali ya kuwa ni mgonjwa, si katika hali ya kuwa ana afya. Lazima turidhie na qadha na qadar,